Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, as you know kwamba kulikuwa kuna baadhi ya difference between Harmonize pamoja na Chibu Dangote. Almost the game is over. Kama ni kweli kabisa, basi hawa jamaa wameamua kutuchanganya watu wa mitandaoni. Story kamili of course ni moja kati ya vita ambavyo vinaongeleka kuhusiana na Harmonize kujiondoa ndani ya WCB, but Chibu Dangote ameweza kulificha hilo na akatoa ufafanuzi namna ambavyo Harmonize ameingia kwenye tabu ambayo yuko nayo. By the way, kama ufahamu ni kwamba right now Chibu Dangote ameweza kufafanua namna ambavyo Harmonize aliweza kushindwa kuipata visa ya kuelekea nchini Marekani, lakini hata hivyo pia amedokezea namna ambavyo yeye binafsi pamoja na WCB nzima wanavyomchukulia Harmonize. Mimi nakusogezea story kamili kwa namna ambavyo inabidi kufikie, but kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HB TV, of course mimi naitwaga HB HAS_BILLION, na huwaga nina kazi moja tu ya kufanya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe, then HB HAS_BILLION na kusogezea story kamili, Diamond mwenyewe akiwa live na akiwa anaongelea hii issue kwa undani zaidi. So tuungane pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya skendo kuweza kujitokeza, watu wengi walijiuliza kwamba vipi Harmonize na swala la kujiengua ndani ya WCB liko vipi? Of course ni madongo mengi sana pia ambayo yametupiwa kwa upande wa Harmonize, kila mmoja akiwa anazungumza kila ambacho anajisikia, lakini at the end kila Harmonize anapokuwa anaulizwa swali kuhusiana na namna anavyoenda kufanya kazi nje ya WCB, amekuwa ni mtu wa kupinga zaidi hilo swala la kujiondoa, na amekuwa ni mtu wa kupinga pia suala la yeye kufananishwa na the big boss, I mean CEO wa recording label ya WCB, akisema kwamba hahitaji kufananishwa naye kwa sababu hakuna mtoto mwenye uwezo wa kumzidi babake umri, ingari kila mmoja bado anapumua. Ni moja kati ya vitu na kauli ambazo zina bang zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Of course mpaka Bill Hasbir nilivyoisikia kwa mara ya kwanza ilibidi nitabasamu nikasema oh yeah, huenda ikiwa ni kweli anachokimaanisha, basi huenda ikawa ni moja kati ya kauli ambazo ni za mashiko, zenye mashiko, zenye maana zaidi kwenye ulimwengu wa watu ambao wanaishi pamoja na ambao wanatamani kufika mbali zaidi. So moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo ningetamani ni kuinform ni kwamba wakati moja kati ya sherehe kubwa ambazo zilishawahi kufanywa pale Mlimani City, sherehe ya moja kati ya uzinduzi wa Listening Parts, Listening Album ya Romy Jons, RJ the DJ kutokea pale WCB, Harmonize aliweza kufanya exclusive interview huku akiwa amemshikilia Bebe Baby, namzungumzia Sara aka Masai, wote kwa pamoja wakiwa wamekaa kwenye kamera, na moja kati ya masuala ambayo alikuwa anaulizwa ilikuwa ni kuhusiana na yeye kujitoa ndani ya WCB. Harmonize alizungumza mambo mengi zaidi, lakini moja kati ya vitu ambavyo nilivinoti na watu wakaviandika pia kwenye mitandao ya kijamii zaidi, alisema kwamba mitandao ya kijamii ndio sehemu pekee ambapo unaweza ukawa na nguvu kwa lolote unalohitaji kulifanya. And of course hata wewe ukihitaji kufika mbali zaidi kwa kile unachokifanya, basi ukitumia mitandao ya kijamii ni rahisi zaidi kuvuma kwa dakika chache ambazo unakuwa umezitumia. So kwa upande pia wa Harmonize akasema lolote ambalo litasemwa kwenye mtandao wa kijamii, iwe ni ukweli ama ni uongo, basi hilo jambo litavuma kwa spidi kubwa zaidi. So hata yale ambayo yanasemwa mara nyingi, hata kama siyo ya ukweli, ni rahisi zaidi kuweza kuvuma kuliko kawaida, kwa sababu mitandao tayari imejaaliwa kuwa na nguvu zaidi. So Kwa namna moja ama nyingine, Harmonize alithibitisha kweli ya kwamba yeye yale ambayo yanasemwa kwa social media platforms huenda yakawa hayana uhalisia 100%, kwani bado hajaweza kuzungumzia hilo swala kwa undani zaidi, japo watu wengi wamekuwa wakihisi kwamba anatoka kutokana na ukubwa na kazi ambazo amekuwa akizifanya zaidi. Sasa leo itakuwa ni siku ya kipekee zaidi kwa upande wa Chibu Dangote mara baada ya yeye kwa mara ya kwanza kuweza kufafanua namna ambavyo Harmonize alishindwa kuendelea na mambo mengine, na kikubwa zaidi alishindwa kusonga mbele zaidi kutokana na namna ambavyo utaratibu wa kupata visa ulikwama kipindi ambapo ilibidi aingie nchini Marekani kwenye show mojawapo ambayo ilikuwa imeandaliwa na mashindano ya Afrima nchini humo. So Harmonize alikwama kufika kule, na miongoni mwa sababu za yeye kukwama bado hazijawekwa wazi, na Chibu Dangote mwenyewe ameweza kufafanua na kusema kwamba still bado hawajafahamu ni nini ambacho kilisababisha kwame, lakini ni kutokana na ratiba ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa management ambayo ilikuwa inashughulikia hilo swala la Harmonize.
Burundi, I'm on my way. Natoka Rwanda kwa sababu ya press conference, alafu niko hapa siku ya leo tunapiga you know how we do.
Hata hivyo pia Chibu Dangote ameweza kufafanua juu ya namna ambavyo Harmonize amekuwa mara nyingi akiongelewa na kujitoa WCB, au watu wengi pia akawa wanasema kwamba yeye binafsi kila anachokiongea huenda anaamua kufumba tu jicho ili mradi Harmonize asiweze kuondoka kabla ya mikataba kadhaa kuweza kukamilika, lakini hakuweza kuliongelea kwa kina kiasi kwamba watu wanaweza kusema kwamba Harmonize bado yuko WCB ama Harmonize ameshajitoa WCB.
So nyosha the message, make sure you get reality. Calm down to Burundi, Bujumbura. You know how we do. Out.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo ilikuwa ni ngumu kuweza kuyawekea confirmation, lakini all in all naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz ameongelea swala la visa la Harmonize, kwa nini Harmonize alishindwa kwenda nchini Marekani, akasema kwamba ni masuala na utaratibu wa management ambao wao walikuwa wanalishughulikia, so it is out of his presence. Na bila has been nilivyoipata story ningesema hey, inabidi nikusogezee hii story kwa undani zaidi ili uweze ufahamu ni namna gani ambavyo mambo yanaendelea. Of course iweze ufahamu pia ni kitu gani ambacho kinaweza kujitokeza siku za usoni. Na kwa kuchukua rufaa ya neno moja tu ambalo alishawahi kuliongea moja kati ya mameneja kutokea pale WCB, alisema kwamba yeye kwa upande wake kuna kitu kimoja ambacho anakizingatia zaidi, ya kwamba iwapo kama kuna msanii yeyote ndani ya WCB akajiona ama atajiona kwamba amekuwa, basi mwache akajitegemee. So kwa upande wake yeye hakuwa na shida na suala la Harmonize kujiondoa ndani ya WCB, lakini kwa kile alichokiongea huenda cha moto kingetokea kwa ambaye atajiondoa ndani ya WCB. Kuna watu wakaanza kuchukulia mfano wa Richard Mavoko aka Rich Mavoko mara baada ya kuondoka WCB, nini kilijitokeza, namna gani ambavyo anaendelea kufanya mziki, kipaji chake kinaonekana kwa level gani. Of course ni moja kati ya waimbaji wazuri sana Richard Mavoko, lakini ile kasi ambayo alikuwa nayo kipindi ambapo alikuwa yuko ndani ya WCB sio kasi ambayo tunamwona nayo right now, au oh yeah, ni kasi fulani hivi ambayo imeshuka kwa kiasi cha 5G pia. Ni da, sijajua ni kwa nini. Sasa swali lilikuwa ni je, iwapo kama Harmonize na yeye kwa namna moja ama nyingine atajiengua ndani ya WCB, unahisi anaweza akawa na spidi ile ambayo anayo right now? Anaweza kaendelea kuwa mtu ambaye anasikika kwa spidi kubwa zaidi ama kwa kiasi kikubwa zaidi kama ambavyo anasikika right now? Hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini, then mimi pia nitaweza kupita na comment yako na tutaisoma wote kwa pamoja, kisha utaona nina respond kwa kulike, pia kuonesha alama ya heart kwa kuilove zaidi kwa kutumia akaunti mama zaidi. Hebu sema nami kwa njia hizo zote mbili. Kwa upande wako, unahisi iwapo kama Harmonize atatoka ndani ya WCB, ataendelea kuwa na spidi kubwa ya umaarufu, ataendelea kuwa na mafanikio makubwa kama ambayo yuko nayo sasa hivi, ama atadrop kwa spidi kubwa zaidi tofauti na vile ambavyo ilikuwa before? Of course, naomba nikuachie hapo. Kikubwa zaidi ni kwamba Chibu Dangote amefafanua kwa nini Harmonize amekosa visa ya kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya show ambayo ilibidi aifanye kipindi cha siku kadhaa ambazo zimepita. Bid House Billion, I mean HAS then BILLION has billion, that is my name. Lakini kama ndo kwanza umenitembelea, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza ili uendelee kutune in hapa hapa ndani ya HBTV. Out, Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine kwa undani zaidi. Like it that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.